Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama kama mlivyoona. Matokeo ya mpira yako hivyo. Tulijiandaa kwa ajili ya kupata pointi 3, ukizingatia tuko kwenye uwanja wa nyumbani, lakini mpira ndio uko hivyo. Fanya makosa unaweza ukaadhibiwa na ndio tumepoteza mchezo.
Kipindi cha mwanzo mlionekana.
Nafikiri ni hofu tu ya wachezaji. Kwanza tuliongea nao kwenye uwanja wa mazoezi kwamba Azam ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji experience. Tunatakiwa tucheze namna ambavyo tumejiandaa kwenye uwanja wa mazoezi. Inapotokea matokeo kama yale, ni kwamba ni mchezo wa mpira wa miguu tu unakuwa lakini tuliandaa timu kwa maana ya kupata matokeo. Kwenda kujiandaa kwa maana ya mechi inayokuja. Hii imeisha, tumepoteza mchezo. Nafikiri mechi inayokuja tutakuwa nyumbani, nafikiri tutawafurahisha washabiki wetu. Wasihuzunike, mpira wa miguu uko hivyo. Siku zingine tunawafurahisha, siku nyingine matokeo yanakuwa kama hivyo. Nafikiri wanatakiwa tu watupe moyo, wawape wachezaji moyo, wawasapoti, wawatie moyo. Mpira wa miguu uko hivyo.